Kwa jina naitwa Nurudini Nasibu Mkeso au Nasibu Gama. Ni mfanyakazi wa kampuni ya Ram Construction hapa Dar es Salaam, hapa tuseme hapa Zanzibar. Tulikuja huku kwa ajili ya utendaji wa kazi, lakini baada ya chakula cha mchana tumemaliza kula, gari tukaiona inatoka kule. Mimi nilikuwa nawasiliana na mke wangu pale kwenye simu, walikuwa walimu wamekaa pale, ikawa inakosa mwelekeo, nikapiga kelele, nikawashtua wenzangu waliokuwepo hapa chini, gari imekosea mwelekeo, naomba mkimbie. Wenye uwezo wa kukimbia wakakimbia, wale ambao wengine walikuwa wananyanyuka wanataka watoke, gari ikaja ikaweza kuwafunika chini na hatimaye wamepoteza maisha. Miongoni mwa wafanyakazi ambao tupo kule bara, tulikuja hapa tulikuja watu 35, lakini mmoja ndo ambaye ametuacha. Lakini kati ya 35 tulikuwa tunafanya kazi kimakundi, ina maana 14 tulikuja huku, wengine tuliwaacha kule shuleni. Kwa baada ya kumaliza hayo, basi tumehangaika na utaratibu wa kuwaokoa wenzetu ambao walikuwa majeruhi wameshawaishwa hospitali, na mimi kama mnavyoona bado naendelea kupambana ndugu zangu waweze kutoka hapo, lakini uhalisia mmoja ameshatuacha.
Anafuata. Mimi nilichokishuhudia katika gari, nilikuwa niko nyuma ya gari, niko mbele ya gari, ila baada ya kuwa mbele ya gari kanipigia honi dereva, nikampisha na tanga langu la urembo. Kupita mbele tu, hatua niliona milioni kuta kaingia ndani. Kaingia ndani, kaenda kuchukua kibanda na sijui kulikuwa na watu au vipi. Tanki shusha baiskeli pikipiki yangu ndio naambiwa kulikuwa na watu pale wamechukua. Nafikiri ndio hicho.